Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kwa hakika ya kuelezwa ni mingi, lakini kulingana na wakati tutajaribu insha Allah kuyafupisha ili tupate kufahamu haya tutakayokueleza insha Allah. Kwa kifupi, Markaz Habib Swaleh ilianza mwaka wa 2015 kwa kusomesha sehemu tofauti tofauti kabla ya kupata hichi kituo, na ilikuwa ikiendesha taalim na shughuli za kila siku kama nyiradi, shughuli za wiki kama hadhara na maulidi, hata shughuli za mwaka za mwezi pia kama ihda sharia, na shughuli za mwaka kama maulidi ya mfungo sita kwa misikiti mbalimbali, na baada ya kumaliza kwenda katika zisiwani kule kama mnavyokuwa wakifanya wazee. Ilipofika mwaka wa 2019 ndio kwa rehma yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa baraka ya wazee kukapatikana hichi kituo ambacho ni Pambaroho, ingawa hakijakamilika bado, lakini alhamdulillah kwa asilimia kubwa tumepiga hatua kubwa. Sasa nitaelezea, nimesema kwamba ilianza mwaka wa 15, 2015, kisha tukapata hichi kituo 2019, lakini huko nyuma hatutazungumza, bali kwa sababu ya wakati tungetaka kuyazungumza pia kwa kirefu, lakini tumefupisha ili tusichokeshane. Tutazungumzia tu kuhusu mwaka huu wa kimasomo. Mwaka wa kimasomo huwa unaanza Shawwal mpaka leo tarehe 10 ya Shabani ndio mwaka umekamilika wa kimasomo. Nafikiri kufikia hapa tumeelewana. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri. Walimu wamejitahidi na kujitolea kadiri ya uwezo wao, na watoto wanafunzi halikadhalika nao wakajitolea kadiri ya uwezo wao ili kufaidika na markaz kama hii. Na vile vile shughuli ni kama kawaida zile zilikuwa zikiendelea nilizozieleza ndivyo namna zinavyoendelea katika Markaz Habib Swaleh. Na kwa mwaka huu kwa upande wa taalim pia tumeweza kuongeza masomo ambayo kwamba yalikuwa hakuna katika miaka iliyopita kutoka hiyo mwaka wa 15 mpaka sasa wa 24 25. Alhamdulillah, vile vile miongoni mwa maendeleo ambayo kwamba tumefanikiwa kuyapata, tumeweza kupungua maktaba, ni kitu ambacho kwamba kilikuwa hakuna, lakini kwa sasa tuko nayo. Vile vile alhamdulillah tumeweza kukamilisha kwa ufadhili wa wenye kufadhili bedi sita zile ambazo kwamba ziko, angalau kwa sasa tunapata pesa angalau ya kutia token na kuweka akiba kidogo. Kwa upande wa usimamizi, Markaz Habib Swaleh haina mdhamini maalum wala haina mdhamini wa kutegemea kwa upande wa walimu wala kwa upande wa wanafunzi, bali ni walimu wenyewe kwenda mbio kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakula nini na wanalala vipi na wanaishi vipi katika markaz kama hii. Tunashukuru wako wafadhili ambao kwamba wanatusimamia kwa upande wa chakula, chakula ambacho kwamba cha uhakika, yani ni kile cha siku 15 katika mwezi, zinazobakia ni mpaka twende mbio ili kuwakamilishia, na si kuwakamilishia kwa sababu katika mwaka mzima hawa wanafunzi mnaowaona asubuhi wanakunwa chai peke yake, hasa ule ambaye kwamba ana uwezo basi ende akanunue mahamdi ya machapati. Mchana alhamdulillah wanapata chakula, kushiba na kutoshiba ni mambo mengine, lakini kula wanapata. Usiku halikadhalika ni chai peke yake, isipokuwa kama mlivyosikia katika mashairi hapa, mtoto wenu ama mtoto wetu Yufuna maskini anajaribu na anakwenda mbio mpaka tumefikia kiwango, ingawa si kila siku, lakini angalau mara tatu kwa wiki wanapata mahamdi usiku badala ya chai peke yake. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Pengine tuweza kuulizana, mbona mwatuambia hakuna wadhamini, mbona na kulifanywa mchango milioni 12 tulizisikia. Taib, mchango ulifanywa wa milioni 12, lakini na washei na kitu, lakini katika hizo milioni 12, milioni 4 mpaka leo twazingojea. Zile zilizopatikana kamili ni milioni 8 na kitu. Hizo nyingine ni ahadi tu, hatujui zitakamilika mwaka gani. Na hizo zilizopatikana milioni 8, hakuna ndururu ambayo imeingia hapa markaz, Hakuna ndururu ambayo kwamba imeingia katika hii markaz. Hizo milioni 8. Milioni 8 zilienda kununua nyumba Mombasa ili isimamie markaz. Na alhamdulillah nyumba ilipatikana, ikanunuliwa, kukapatikana mshahara kwa muda katika ile renti ambayo inapatikana kutoka kwa ile nyumba, lakini ilikuwa ni kwa muda, kisha ghafla ikasimama. Na iliposimama ndio moja katika sababu kubwa ambazo waliotoa walimu 10 ambao kwamba walikuwa wakisomesha hapa kuacha kusomesha kwa sababu hakuna mshahara, bila ya kumfikiria ustadhi, bila ya kufikiria walipotoka mpaka hapa walipofika, angalau wafanye subra waone nini kitaendelea. Lakini kwa kuwa wakaona kwamba hakuna mshahara, wakaona wamwachie ustadhi Said Mohsin pamoja na mtoto wake waiendeshe markaz. Na kwa masikitiko pia wakajipiga kifua kwamba sisi tukitoka markaz itasimama. Lakini hii ni jambo la Mwenyezi Mungu. Jambo la Mwenyezi Mungu, usijaribu kujipiga kifua, utaaibika na Mungu naye wakungojea. Kwa hivyo mpenda kuelezea kwamba kweli mchango ulifanywa, pesa zilipatikana, lakini hazikuingia hapa markaz, zilikwenda kununua nyumba, na mpaka sasa nyumba yatoa rent, pesa zapatikana, lakini hapa ndururu haigusi. Ni sisi twende mbio, tujivue nguo zetu, manake ni kujiwacha uchi. Wewe ndio kamlilie mtu, tafadhali tafadhali tafadhali. Lakini alhamdulillah huwa tupata. Namshukuru hapa pia Sharif Said Khitami, maskini na gongo lake lile, lakini ukimwona watembea barabarani saa nyingine kichwa chake, watoto watakula nini, wanafunzi watakula nini? Hii nimeelezea ni kwa upande wa udhamini na kuhusu ule mchango uliofanywa. Bila kupoteza wakati, dakika zangu ni 5 ya kuelezwa ni mingi. Mwisho kabisa, ningependa wazazi na kila ule ambaye kwamba na uchungu na ilmu ya dini na Uislamu kumwombea Mungu Said Muhsin, Mungu amzidishie subra, ampe na nguvu ya kustahimili, kwa sababu maudhiko, matewengo, masimango ndiyo maisha yake, ndiyo chakula chake. Kwa hivyo tumwombeni Mungu, Mungu ampe subra, aendelee kutushikilia ili tuendeze kazi ya mababu zake na wazee wake. Na kuombea Mungu, kama tunavyojua taasisi nyingi za kiilmu, za kidini, ama mambo mazuri huwa hakosi hasad. Huwa hazikosi hasad na kufuatwa fuatwa. Si hapa peke yake markaz, na wala haiandi markaz. Wazee wanajua hapa kutoka Riyadha kina Habib Saleh, kina Al-Habib Said Darus, kina Said Ahmad. Sisi husikia tu story kwamba hata watu walikwenda wakamwambia pale Riyadha kuna wageni, kukatumwa maaskari kwenda kuangalia, lakini wakienda hawaoni watu na watu waketizie kusoma. Kwa hivyo fitna ziko ambazo kwamba zimetuandama ama zimeandama markaz, na kama nilivyosema kila taasisi mahali kwingi sana ziko, na hapa zimepata nguvu pia zaidi. Kama tunavyojua kulikuwa na walimu hapa wakisomesha na wakaondoka kwa lugha za kisasa kwa raha zao, hawakufukuzwa, hawakubughudhiwa, hakuna lolote ambalo kwamba walifanya. Moja katika sababu niyo tulisema ya mshahara na sababu nyingine ambazo kwamba wamezitoa. Lakini jambo la kusikitisha ni walimu na wamesoma na aliowasomesha ni Al-Habib Said Muhsin, wengine wamelelewa haswa kwa gharama zake, lakini yote hayo walisahau. Sasa masikitiko makubwa ni kwamba wao wametoka markaz, lakini bado waiendeme markaz. Tuombeni dua Mwenyezi Mungu awaondoshe fikra kama hiyo, waangalie mambo mengine ya kufanya, markazi watoke katika nyoyo zao. Kuendelea mpaka, kwa sababu ustadh kama tunavyomjua ye haja yake ni ilmu, watoto wapate chakula, watoto wasome, hataki kumuingilia mtu. Kwa kuwa walikuwa wamepata nafasi wao kwenda mbio huku na huku ili kuletea watoto chakula, lakini walipoondoka kwenda kuwafuata wale ambao kwamba walikuwa wakitoa kwamba msitoe. Sasa hii kusikitisha, na masikitiko si kwa wao, hata kwa wale ambao kwamba walikuwa wakitoa kisha nao wakakataa kutoa, kwa sababu kuna ambao tumewafuata ya kwamba hapa bana Kuna nini yenu mlikuwa mkitoa, kwa hivyo tumekuja. Wakituambia sisi tuliambiwa kwamba la, kwambia haya kama umeambiwa la, lakini wao pia wana makosa, kwa sababu ukiwa umetoa kwa ajili ya Mungu, hata kama kuna mtu alikuja kukwambia, wachana naye, mwambie mimi bana, wewe ulikuja kunijulisha mimi nitoe, na sasa wewe umeondoka, wale ambao kwamba tulikuwa tukiwatolea tukiwapa weko ama haweko? Kama wako, wacha mimi niendelee kutoa. Lakini wewe ulikuwa unatoa, kisha mtu anakuja na kuambia usitoe tena, na wewe ina maana ulikuwa hutoi kwa ajili ya Mungu, na ule alikuja kukwambia alikuwa hakuambii kwamba utoe kwa ajili ya Mungu. Hiyo ndizo changamoto ambazo tuko nazo, lakini juu ya changamoto kama hizo, alhamdulillah, watoto hakuna siku wamekosa kula. Wameendelea walimu kama hawa. Juzi juzi, miongoni mwa chakula ambazo kwamba watu wanakwenda mbio ni chakula kutoka kwa Cereal Board. Wanatusaidia maharagwe, maharagwe saa nyingine hayavivi, malizwa mahogo kwa kuchemsha. Mpaka tukiwafuata, tafadhalini kwamba mkitupa mara hii angalieni yale ya kuviva. Mashallah, kwa taufiki ya Mungu na hutuangalia, wakatupa yale ya kuviva. Chakula cha juzi cha mwisho tumefuatilia tukipiga simu, lini ni lini, kesho, kesho kutwa, haya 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 haya. Kilipokuwa kiko tayari, kuna bwana mmoja yeye yuko katika hizi kamati nyingi za kiserikali, alikuwa kamati hapa, manake hapa waliondoka kamati pamoja na hao walimu, na Said Mohsin ndio aliotengeneza hiyo kamati na akawa na imani nayo, na sisi tunamwamini yeye, anaona mbali kutuliko kwa baraka za wazee. Mwisho akasema kwamba hii kamati mimi sina imani nayo. Ilikuwa hakuna kubisha. Madamu ustadhi umesema huna imani na hii kamati, basi na sisi hatuna imani nayo. Lakini wao wakaona wanajua zaidi kumshinda ustadhi. Sasa katika hiyo kamati kuna mmoja wao, sitamtaja jina, lakini mtamuelewa na yeye salamu zitamsikilia. Asione kwamba ofisi ni yeye tu ndiye ajua ofisi. Ofisi za serikali kutoka polisi, masaidi, chifu mpaka mwisho. Kila mtu ana haki ya kuweza kuingia. Ni ofisi zetu. Lakini akajipiga kifua, chakula kimetoka. Mimi nampigia simu manager, anaambia muulize chifu chakula chenu, kisha kwenda kwa chifu. Na tunamuuliza chifu, chifu atuambia chakula kimetukuliwa na fulani, amesema hicho chakula cha markaz tupe sisi, nipe mimi. Tuseme wale machifu walikuwa na nia mzuri, wakijua kwamba huyu lazima chakula kitafanyaje, kitafika. Yeye amechukua chakula hata amekwenda kuwapa walimu. Chakula cha watu 100 na kwenda kuwapa watu 10. Tena na kwa kiburi nampigia simu namuuliza chakula mvipi? Chakula nimechukua. Mbona umechukua? Nimewapa walimu. Walimu gani? Nenda unapotaka kwenda. Bahati yake tulikwenda pale, tulichukua hatua tukapata majibu mazuri. Lakini kama tungepata majibu ambayo hayakuturidhisha, ulimwengu mzima ungemtambua kwamba huyu ni khain, yuko katika kamati kimakosa, kwa sababu hana sharti hata moja la yeye kuwa kwenye kamati. Tumekwenda mpaka kujua siri kwamba si hii tu chakula, hata kuna madrasa nyingine ambazo zilikuwa zikipata chakula yeye amekanyagia. Yeye ni Muislamu na yuwakilisha Waislamu katika hizo kamati. Moja ni hiyo chakula, yeye anakwenda kuwakanyagia, hao msiwape. Madrasa hii na hii ni moja msiwape, hawa nyingine msiwape. Ni mambo ya kusikitisha na uchungu, lakini hatuna budi kuweka wazi ili tupate kuelewa. Na huu ndio utaratibu wa Kiislamu. Kukiwa na habari ambayo kwamba ni mbovu, ni lazima ile habari itangazwe ili kila mtu apate kujua. Kulingana na wakati, juzi juzi pia tumepata msiba wa Sheikh Abdurrahman Ndere yule alikufa Mombasa. Ni mmoja katika watu ambao kwamba alikuwa akitusaidia kila mwezi, ana gunia ya sukari. Ni vibaya tumtangaza, lakini ndio wema wake ambao akiufanya kila mwezi alikuwa akitupatia gunia la sukari. Lakini Mwenyezi Mungu amemkhitari. Pia katika hii hafla tungependa kumwombea Mungu, pia mtuombee Mungu na sisi Mungu atupe badali, tena badala ya badali, badala ya gunia moja tupate 10 inshallah, ili watoto nao wapate wanafunzi kufurahi. Kwa haya machache ya kuelezwa ni mingi, tumejaribu kuyafupisha. Mwenyezi Mungu atutilie baraka, baraka yetu hii ili iendelee na kuendelea kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.